Kikao cha DC alichotoka kukifanya hapa wilaya yetu ya Nyamagana, kata ya Buhongwa, kuna jambo lilinigusa, hususan swala la madangulo. Swala la madangulo ni swala ambalo tumekuwa tukilikemea sana hata kwenye vikao vya serikali ya mtaa vya ndani, ila tumekuwa tukikoswa kwamba tufanye nini ili tuweze kukemea jambo hili. Kiuhalisia linatuharibia jamii, linaathiri watoto wetu. Na eneo moja kwa sasa hapa Buhongwa inaitwa Mdo. Eneo lile wamekuwa watoto wakijiuza, watoto wa kike, wengine wana heshima zao, lakini asilimia kubwa hatujui wanatokea wapi kwamba ukamdhibiti. Na lile eneo wamekuwa wakiingia maaskari, jeshi la polisi limekuwa likiingia mara kwa mara sana, lakini wakishakamatwa wale watu ndani ya siku 4 unaona tayari wako, zoezi linaendelea. Sasa tunashindwa kujua ufumbuzi kwamba serikali hili swali inalichukulia nini. Naona ni mambo mageni, jamii inaharibika, tunakoelekea kwa kweli sijui. Kulikemea hili, serikali wenye mamlaka yaliyoko juu kabisa walichukulie jambo kwamba linaloenda kuharibu maadili. Watoto wetu tukiwakanya baadaye hawatatusikia. Mimi niseme hata watoto wetu sasa hivi tunasema eti watoto wameharibika. Hapana, sisi wazazi ndio tumeharibika, kwa sababu kuna vitu vinaanzishwa hata kwenye mitaa tunashindwa kuvikemea kwamba visiwepo. Tunapoondoa vile vitu na watoto wetu watarudi kwenye maadili ya kutusikiliza.
Unashindwa hata kupita njia hiyo kwa sababu inaweza katokea labda mtu akakuona atokea eneo la kununua labda kitu fulani akajua na wewe unatokea eneo hilo. Kwa hiyo unaanza kuonekana mazingira sio sahihi. Lakini mimi ninachoona kwamba ni kwa sababu serikali hawajaamua kuweka mkakati thabiti wa kulizuia hilo jambo. Kama hatunaona kwamba wanapinga uvutaji wa bangi, ni wapi uliwahi kuona mtu anauza bangi na ameweka bango kwamba hapa anauza bangi? Kwa nini watu wa Madangulo wanaweza kuwa na ujasiri wa kufanya maeneo hayo? Ni kwa sababu serikali ijaweka mkakati wa kusisitiza hili jambo kwamba ilitaki. Kwa mfano, katika masuala zima ya umiliki wa jengo la biashara yana kanuni na sheria zake. Kwa mfano, mmiliki wa nyumba ya wageni anatakiwa labda ana kitabu cha wageni, wanapofika wageni waandike jina, wafanye nini, na wale vile vile wanafanya vile vile maeneo mbalimbali. Sasa uwezo ukamkuta mtu uko pale kwenye nyumba ya wageni ukamwambia wewe haustahili, toka nje kwa unajiuza au unafanya nini, lakini mambo yanayofanywa na jamii hiyo ndiyo yanayoharibu. Sisi kama wadau na wakazi wa Buhongwa tunakipinga hicho kitendo ambacho kinafanywa. Sisi tunasema ni serikali moja kwa moja, kwa sababu serikali wao wanalijua inatokea. Kama wameweza kupiga marufuku mifuko mieusi ikatoka, wakaweza kuzuia biashara barabarani ikatoka, wanashindwaje kupinga biashara haramu kama ile? Kuanzia imani inapinga, imani zote zinapinga, serikali kwa nini yenyewe isipinge?
Hawa watu ilikuwa inafika mpaka muda saa 1 za jioni wamejipanga pale. Tulimshauri mmiliki wa ile eneo, ndugu yangu, hapa sisi wazazi wetu wanapita, watoto wetu wanapita. Mimi naweza nikapita pale na mke wangu, wajikuta mtu yuko kwenye tight. Angalau hii ni biashara yako, tunajua unaifanya. Ha, hivi viumbe labda kuanzia saa 5 watu familia zimeshaenda kulala, ndio watu watoke nje. Lakini usiangalie tu mdo. Hata hapo tu senta yetu ya Buhongwa, jengo hilo jengo la chama. Hata mimi mwenyewe waga nakereka sana kusikia mabinti wanajiuza pale. Pale kuna ukumbi wa mpira. Kwa mfano leo mechi ya Simba, mechi ya Yanga, familia zinatoka pale kuanzia kwenye muda wa saa 5 au saa 4. Unapopita kwenye ile korido unakuta watu wamejipanga kwenye zile ngazi. Mimi nachoomba, kwa mfano hata alipokuja RPC wetu wa mkoa wa Mwanza alikemea sana, na alianza na reaction, na hiyo siku hiyo hiyo maamuzi aliyafanya. Waona miliki zile danguro, habari waliipata. Watu walipelekwa Igogo, kesho yake wakapelekwa mahakamani. Angalau ilipunguza kasi. Nashukuru mmiliki wa mdo angalau sasa hivi aliwaambia wale madada wahame, ila wale madada ni vichwa vigumu. Hawezi kwamba kwa sababu gani msimamizi wa pale anakula nao share. Ni biashara ambayo mbali na mmiliki wa ile eneo anayesimamia bado pale ana percentage yake, yani kuwazuia wale watu.
Akina baba sasa wengine hawaonekani katika nyumba zao usiku, lakini akimuuliza baba ulikuwa wapi muda kama huu, yani haeleweki, lakini akifuatia nasikia kwamba alikuwa maeneo kama yale. Sasa wakati mwingine tumehisi kwamba inaweza ikawa chanzo cha kuharibu ndoa za watu. Kwa hiyo tumewasihi kupitia mikutano ya hadhara, lakini kupitia kufanya doria jeshi la polisi, tunaona kwamba hali sasa inaendelea kuwa vizuri, na nitoe wito tu Kwa wananchi kwamba vitendo kama hivi na wamiliki wa nyumba za kulala wageni basi wafuate utaratibu. Mtu anapokuja anahitaji kulala pale, basi wampokee kutokana na jinsi alivyo, lakini wasiwaweke watu kwa ajili ya dangulo, kwa sababu kwanza wanavunja sheria, lakini pia kwanza wanasababisha mambo ya hovyo katika jamii yetu. Kama sio guest house, kwa mfano tulifuatia tukakuta nyumba ya mtu tu binafsi, nyumba ya kawaida kabisa ambayo ni ya makazi. Alikuwa anawachukua mabinti anawapeleka pale na vijana wanaenda katika maeneo yale, lakini sio guest house. Kwa hiyo sisi tumeshaweka mikakati hiyo, na watu ambao watabainika kwamba wamegeuza matumizi halali ya nyumba na kufanya vitu vya hovyo kama vile, sheria itachukua mkondo wake, tutachukulia hatua ili kwamba tuweze kuwawajibisha. Lengo tutokomeze kabisa tabia za namna hiyo katika eneo letu.